Jana goli ambalo lizuri, ulijisikiaje kwanza?
Nilijisikia furaha sana sababu ndo mechi yangu ya kwanza ambayo nimeanza first 11. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana kufunga ile goli na ndio goli ambalo limedumu mpaka dakika ya mwisho.
Clemence, umepata nafasi kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans cha kwanza. Mchezo wa ligi kuu, bao la kwanza, akaunti rasmi umefungua. Tutegemee kuona mwendelezo wa hichi ambacho umefanya siku ya jana kitaendelea kwa michezo inayofuata.
Ya, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na naamini hiki kinaweza kikaendelea kama mwalimu ataweza kuniamini kama alivyoniamini. Kikubwa ndo hicho tu. Naamini mwendelezo huu utakuwa mwendelezo zaidi.
Kikosi cha Young Africans kina wachezaji wengi sana wazuri kwenye eneo la mbele. Wakati ambapo mwalimu anakupa nafasi kwa mara ya kwanza ya kuanza, alikuambia nini na wewe nini kilikuwa kichwani kuamini kwamba anakwenda kuperform?
Kikubwa mwalimu alinipa tu kuwa jiamini. Cheza kama vile unavyocheza, cheza kama kawaida, cheza kama unavyocheza mazoezini. Ndio maana nimecheza kama vile nilivyocheza, nimeweza kupata goli na kupata timu yangu ushindi.
Clemence, umetoka tu timu ya vijana na kwenda timu kubwa. Unaambia nini sasa vijana wenzio kuhusiana na wewe kupata nafasi kama ile?
Vijana wenzangu mimi nawashauri wapambane.
Swali la mwisho hilo.
Kikubwa wapambane sana, wapambane, watoe jasho, sababu katika mafanikio ya mpira wa miguu lazima upambane, utoe jasho ndio kidogo utaweza kuona mafanikio.
Clement ndio sifa, tulia. Ndio sifa hiyo. Swali la mwisho bwana wewe, na nini?
Sawa.